Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mechi imemalizika, mmepata ushindi wa goli 2-0. Umeridhika na matokeo?
Nimeridhika. Hii kwa heshima ya Nabi. Huyu ndio kocha. Amejenga Yanga imara. Yanga sio ya mtu mmoja. Ndio mpira wa kisasa. Kila mtu ni muhimu katika timu. Sio mambo ya zamani, mmoja akiumia basi tuacheze. Akitolewa wote mnaandamana. Huyu ndio Profesa Nabi. Umeona Baka leo, Jobu hayupo, Baka anaingia. Kama vile First 11 siku zote. Hii ndio Yanga tunaitaka sisi.
Wanasema wameshinda magoli machache, wao wameshinda nyingi jana Simba.
Na Yanga hii kama ya Casablanca, tumefunga wote. Hajapona mtu, kafungwa Mazembe, kafungwa Bamako, amefungwa na huyu jamaa Mwarabu leo. Tumelipa kisasi. Kama Raja Casablanca tunafunga wote.
Unajiona ukifika hatua inayofuatia labda ukitoka robo finali, unajiona ukifika nusu finali na pengine labda finali?
Hii ni finali. Ni finali. Sisi tiketi ni finali.
Kitu gani kinakupa kiburi hasa kusema hivyo au kitu gani kinakuaminisha sana unajiona ukifika finali?
Unajua kuna watu wamekwenda hii mara nne wana robo finali alafu wanarudi tu. Ina maana wanatumwa kazi wanashindwa. Sisi tunaenda kukuepesha nchi. Tunarudi na kombe hapa. Tunakwenda hii mara ya kwanza tunarudi na kombe. Hata alisema Magufuli, nataka timu ilete kombe, sio kufika robo finali tufurahikie.
Lakini wenyewe wanasema wanacheza klabu bingwa, wenyewe wanacheza kombe sijui la waliofeli.
Wao hapo jana ndio safari imeishia hapo jana. Wao jana ndio wamechukua hela yao ndio mwisho pale. Sisi sasa tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho. Kwa mara ya kwanza nchi hii tunaita heshima. Jana wao ndio safari yao imeishia pale. Sisi wana Yanga kwa mara ya kwanza tunaenda robo na mpaka finali.
Bwana wewe.
Nakwambia kabisa, chukua maneno yangu. Tunaenda kuchukua kombe sababu tuna Bangala mwana finali, Mutambala mwana finali, Juma Shabani mwana finali, Kisinda mwana finali, angalia Djigui Diarra mwana finali wa Chani. Tuna wana finali, kuna Aidi Aucho kapteni Uganda, tuna watu wazoefu finali. Angalia Simba, nani mwana finali pale?
Lakini kikosi chao jana kimeshinda nyingi 7 ujue. Mbele ya Horoya kipigo kikubwa.
Nimekwambiaje? Ile ni fluku. Ile ni fluku. Hata safari yao ilikuwa kuungaunga. Ile ni fluku. Angalia safari ya Yanga. Tumefunga mechi moja tu ugenini. Wote wanakufa hapo. Na Mazembe anakwenda kufa. Mpaka muda huu tunaongoza kundi ujue. Tunaongoza kundi mpaka muda huu.
Bwana wewe.
Tunaongoza kundi.
Mnatamba wenyewe.
Sasa umeona Aziz Ki anatokea benchi. Dakika 70 anaingia, 80 anaingia Aziz Ki. Unajua ukubwa wa Yanga. Sio fei tu. Aziz Ki mwenyewe anatokea benchi. Ndio ukubwa wa Yanga. Morrison hayupo. Watu watulii. Hii ndio Yanga Afrika. Umeona bwana?
Kwa hiyo mumtake hata Faisal arudi labda.
Aje kufanya nini? Anacheza wapi? Anacheza wapi mwani ni Faisal?
Zanzibar International mwingine pale.
Anacheza una muda si mwezi haya. Hii ndio Yanga. Ukija na mpira tunakupa uwezo. Ukiondoka tunachukua mpira wetu.
Mwamba Kondoa, hebu sogea hapo. Unasemaje kwamba?
Eh?
Unasemaje?
Kwanza kuangalia mimi Kondoa International, nasema sasa hivi kuna Zanzibar International mwingine pale. Na leo hata hajacheza. Alipiga kibao dhidi ya Mazembe.
Unaona, umeona lakini wenzako jana Simba?
Wale wanyagongo bwana, wale wangekutana na mimi singepiga 30 bwana.
Kwa mkutano nao jana nyewe mngepiga 30.
Napiga wewe.
30.
Kanuti mguu mwembamba na shina goli.
30. Kwanza wewe Kanuti ashawahi kuona anashinda goli lini? Mara ya mwisho lini?
Bana, shukrani, mimi niwashukuru wananchi.
Bwana Kondoa International.
Na wape taarifa, wape taarifa. Hii ni fainali. Hii ni fainali. Na wajipange mwezi wa 4 tarehe 16 watakula 10 hapa.
Bana, sawa.
Tunalipa Horoya, kisasi cha Horoya tarehe 16 mwezi wa 4.
Haina shida.
Na kingine Nabi hana huruma.
Sawa. La waliofeli.
Wao hapo jana ndio safari imeishia hapo jana. Wao jana ndio wamechukua hela yao ndio mwisho pale. Sisi sasa tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho. Kwa mara ya kwanza nchi hii tunaita heshima. Jana wao ndio safari yao imeishia pale. Sisi wana Yanga kwa mara ya kwanza tunaenda robo na mpaka fainali.
Bwana wewe.
Nakwambia kabisa, chukua maneno yangu. Tunaenda kuchukua kombe sababu tuna Bangala mwana fainali, Mutambala mwana fainali, Juma Shabani mwana fainali, Kisinda mwana fainali, angalia Djigui Diarra mwana fainali wa Chani. Tuna wana fainali, kuna Aidi Aucho kapteni Uganda, tuna watu wazoefu fainali. Angalia Simba, nani mwana fainali pale?
Lakini kikosi chao jana kimeshinda nyingi 7 ujue. Mbele ya Horoya kipigo kikubwa.
Nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Ile ni fluku. Ile ni fluku. Hata safari yao ilikuwa kuungaunga. Ile ni fluku. Angalia safari ya Yanga. Tumefunga mechi moja tu ugenini. Wote wanakufa hapo. Na Mazembe anakwenda kufa. Mpaka muda huu tunaongoza kundi ujue. Tunaongoza kundi mpaka muda huu.
Bwana wewe.
Tunaongoza kundi.
Mnatamba wenyewe.
Sasa umeona Aziz Ki anatokea benchi. Dakika 70 anaingia, 80 anaingia Aziz Ki. Unajua ukubwa wa Yanga. Sio fei tu. Aziz Ki mwenyewe anatokea benchi. Ndio ukubwa wa Yanga. Morrison hayupo. Watu watulii. Hii ndio Yanga Afrika. Umeona bwana?
Kwa hiyo mumtake hata Faisal arudi labda.
Aje kufanya nini? Anacheza wapi?
Anacheza wapi mani ni Faisal?
Kuna Zanzibar International mwingine pale.
Anacheza una muda sio mwezi haya. Hii ndio Yanga. Ukija na mpira tunakupa uwezo. Ukiondoka tunachukua mpira wetu.
Mwamba Kondoa, hebu sogea hapo. Unasemaje kwamba? Unasemaje?
Kwanza kuangalia mimi Kondoa International, nasema sasa hivi kuna Zanzibar International mwingine pale na leo hata hajacheza. Alipiga kibao dhidi ya Mazembe.
Umeona lakini wenzako jana Simba?
Wale wanyagongo bwana, wale wangekutana na mimi singepiga 30 bwana.
Kwa mkutano nao jana nyewe mngepiga 30.
30.
Kwa Kanuti mguu mwembamba anashinda goli.
30. Kwanza wewe Kanuti ashawahi kuona anashinda goli lini? Mara ya mwisho lini?
Bwana shukrani, mimi niwashukuru wananchi.
Bwana Kondoa International.
Na wape taarifa, wape taarifa. Hii ni fainali. Hii ni fainali. Na wajipange mwezi wa 4 tarehe 16 watakula 10 hapa.
Bana sawa.
Tunalipa Oloya, kisasi cha Oloya. Tarehe 16 mwezi wa 4.
Haina shida.
Na kingine, Nabi hana huruma.
Sawa.